We therefore urgently appeal to His Excellency Honorable President William Samoei Ruto, as well as Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary and Minister of Foreign Affairs, to ensure Kenya's affirmative vote in favor of this critical resolution.
Ni taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM wakishirikiana na viongozi wengine wa dini Mombasa, wakiomba serikali kuunga mkono kwa Palestina ili kuhakikisha imepata nafasi katika Umoja wa Mataifa bila ya kubaguliwa, wakisema swala hili ni la kibinadamu bali sio swala la dini tu, kama anavyosema Sheikh Yusuf Abdi.
Sisi mwito wetu hasa ni kwa serikali ya Kenya, kiongozi wa nchi yetu hii mpendwa, pamoja na naibu wake. Tunataka kuona kama asilimia 40, kama si asilimia 50 Waislamu tulio ndani ya nchi hii ya Kenya, kuona ya kwamba wala hatuwaambii pigeni kura kwenye kuwatetea Falastini wapata haki zao eti sisi ni Waislamu. La, sisi tunataka nyinyi mshirikiane na wanadamu wenzenu ambao tayari wamewatangulia.
Mukhdar Khitami, naibu mwenyekiti wa SUPKEM, ameitaka serikali kutoa msimamo wake, huku akisema kwamba takriban watu 35,000 wameuawa kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo, wengi wakiwa ni watoto na wanawake na mali zao vile vile kuharibiwa.
Leo tarehe 10 kutapigwa kura, na kura hii itawezesha au itawaondoa Falastini wasiweze kuwa ni katika watu kamati ya General Assembly ya United Nations. Kama tujuavyo kwamba haki za binadamu zimekiukwa katika Gaza na Falastini. Watu karibu 35,000, 35,000 people wameuawa, wakiwemo wanawake na watoto, na sehemu nyingi, mahospitali, mashule yote yamemalizwa. Twaomba kwamba serikali yetu itoe msimamo wake katika kura ambayo itapigwa leo.
Viongozi hao wameitaka jumuiya ya kimataifa na sheria za kimataifa ziangaziwe ili kupeana uhuru wa mataifa kujitetea haki zao za kibinadamu na kimsingi, ameongezea Sheikh Nizar.
Na vile vile Wafalestina msisahau wanapigania haki yao kama wanyonge. Kwa hivyo ni jukumu la nchi yetu ya Kenya itambue kuwa kuna wanyonge wenzao na wao wanapigania haki yao, basi wana haki na wao kuwasapoti wanyonge wenzao, wawapigie kura ikiwa kweli wataka kupigania haki ya dunia na kupigania haki ya wanadamu na kupigania haki ya wanyonge katika masala mazima ya kiulimwengu. Kwa hivyo
Twaiomba international community kupitia kwa koti ambayo kwamba yaangalia mahakama ya haki ishangaze mambo kama haya kwa haraka. Kwa katiba ya international law ya lazima kuwe na self determination, watu waweze kujitumikia wenyewe na pia kuangalia haki zao katika nchi zao na kuangalia haki za binadamu. Hii kitendo kama hiki hakitoweza kufanyika ikiwa Palestine watawekwa nje kuweza kujitetea. Watu wawatetea na wao waweze kujitetea, wasifungwe mikono wakawa na wao hawana sauti. Twataka Kenya iwape uwezo na wao wapate sauti ya kujitetea haki zao.
Edwin Mwandau, Runinga ya Shifaa.